Ebana, moja kati ya vitu ambavyo ni gumzo mtandaoni this time around ni shape ya mwanadada ANJELLA. As we all know kwamba this time around mwanamke mjini akiwa na shape ndo mtu ambaye anazidi kusumbua, lakini awaga tutoi taarifa bila kuanza kubalance story. Kwenye historia, mwanamke ambaye anaongoza kwa kuwa na shape duniani na ambaye anasoma kwenye vitabu kwamba ndo mwanamke ambaye alikuwa na shape bomba sana duniani anafahamika kama Sarah Baartman ambaye alikuwa amezaliwa South Africa, lakini wengi walipenda kumuita Sat J. Ni moja kati ya watu ambao walizaliwa mwaka 1789 na tarehe hazijafahamika vizuri, lakini eneo ambalo amezaliwa Sarah Baartman au wengi wakimfahamu kama Sat J ilikuwa inafahamika kama Gamtoos, iko Eastern Cape huko South Africa. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba shape ya huyu ilikuwa ikiwavutia wanaume wengi mpaka wazungu kipindi hicho walimbeba Sarah Baartman kuweza kumtoa South Africa, na waliweza kumtoa South Africa mwaka 1800 na kuweza kumpeleka Ulaya. Walimpeleka Ulaya kwa sababu gani? Walimpeleka Ulaya wakamweka kwenye museum, na walivyomweka kwenye museum watu wengi walikuwa wanalipia pesa kwenda kushangaa shape ya yule mwanamke ambaye alifahamika kama Sarah Baartman. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu si tu kumpeleka Ulaya na kumfanya yeye awe kama kivutio cha watalii au watu ambao walitembea katika eneo lile, lakini bado walimpa jina ambalo lilikuwa likimpa heshima karibia bara la Ulaya zima, na jina hilo lilikuwa linafahamika kama Hottentot Venus. Hottentot Venus kutokana kwamba Venus ni moja kati ya maneno ambayo yalitambulika kama kuweza kumtambua mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli, lakini pia Hottentot ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo ni jambo la kushangaza hivi. Kwa wakaunganisha wakawa wamempa hilo jina. Ilikuwa ni karne ya 19 na wazungu waliokuwa wamempeleka walikuwa ni Wafaransa. Mpaka this time around yamebaki mabaki ya picha kwenye baadhi ya museum ambazo alikuwa amepeleka au majumba ya makumbusho ambayo alikuwa amepelekwa Sarah Baartman, lakini alikuja kufariki ilikuwa ni mwaka 1815 akiwa na umri wa miaka 26, akikadiriwa kuwa na umri wa miaka 26 au 25, na alifia kule Paris, Ufaransa. Chanzo cha kifo hicho hakikutajwa rasmi, lakini kikubwa ambacho kiliweza tajwa na moja kati ya madaktari ambao walikuwa wakimtibu, na huyo daktari mmoja alikuwa akiwa anafahamika kama Henry Marie, aliweza kusema siku za nyuma Sarah Baartman alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa syphilis kwa maana ya kaswende. Kwa hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vinadaiwa kuja kusababisha kifo cha huyu mwanamke wa South Africa, African mom fulani hivi ambaye alifanya mpaka wazungu wakadata kutokana na umbo lake mpaka wakamchukua kumtoa South Africa, na kifo chake kilikuwa ni mwaka 1815. Sasa this time around, achana na masuala ya Sat J au Sarah Baartman, na picha yake hatutaweza kuionyesha kwa wazi, au watu ambao wanaona kwenye picha wanamshangaa yeye, lakini hatutaweza kuionyesha kwa wazi kutokana kwamba zamani walikuwa hawavai nguo, kwa hiyo kuna offensive fulani zinaweza zikatokea tukiipost picha hii, na tunafahamu kabisa kwamba YouTube wanaingia watu ambao wana umri wowote this time around, kwa hiyo hatutapenda kuionyesha picha yake, lakini kaa ukifahamu kwamba Sarah Baartman hiyo ndio historia yake. Hasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu this time around, hapa mjini zimekuwepo tabia za wanawake kuvaa mpaka vigodoro, si tu kuvaa mpaka vigodoro, wengine wamekuwa wakidiriki kuwekeza pesa mingi aidha kutoka Tanzania na kumove kwenda mpaka China au Greek ili kuenda kufanya operation tofauti tofauti zikifahamika kama plastic surgery kwa ajili ya kubadilisha miili yao kutoka katika miili ya umodo mpaka wakawa na mashepu fulani hivi ambayo wanaamini kila mwanaume this time around hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania anavutiwa na maumbile ya mwanamke au the way ambavyo ameweza kuumbika au shapes. Kwa hiyo mpaka mabibi harusi this time around wamekuwa wakinunua vigodoro ili waonekane wana shape kwa watu ambao wamekuwa wakiwatazama. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzua gumzo mapema hii leo ni zile picha ambazo ameziposti mwanadada ANJELLA all the way from Konde Music Worldwide. Moja kati ya wadada ambao walisainiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide ilikuwa ni mwaka 2020. Sasa hizi picha zimeweza kuwaacha watu wengi midomo wazi. Ni picha fulani ambazo zinamuonesha ANJELLA hayuko kama ambavyo alikuwa mwanzo. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kuna vitu ambavyo anatumia, huenda sijui hivi na hivi, au maisha yameanza kumkubali. Kwa hiyo anakuwepo maneno tofauti tofauti hivi kuweza kuzungumzia shape ya mwanadada ANJELLA, lakini yeye hajaweza kutoa siri ya mafanikio mpaka this time around. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ANJELLA kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo inamuonesha yeye kama ambavyo watu wengi wameweza kudoubt shape yake na kusema kwamba imekuwa in shape fulani hivi ya kwenda. Na baada ya kuwa ameposti picha kaandika, nataka mtoe jina KP yangu nyie wenyewe. Yaani anahitaji mashabiki wengi waweze kutaja jina La EP aweze kuihitaji. Watu wengi wameweza kucomment kwenye comment section. Huyu mwingine akasema, huyu anafahamika kama Huda Official, akasema we mzuri Zuchu akasome. Huyu mwingine akasema The Black Angel ndo jina poa sana hilo. Huyu mwingine akaweka emoji za love. Huyu mwingine akasema mashallah you look so beautiful baby, akawa ameweka emoji za love afa akamtag Anjella. Huyu kasema EP tutaita The Black Angel. Huyu kaweka emoji za love. Comment ni nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Anjella, baada ya kuwa amewauliza mashabiki kwamba mnapenda ile extended playlist yangu au EP, wengi tumekuwa tukiziita hivyo, aweze kuitaja. Kwa hiyo watu wamedropisha comment zao. Huyu Mwala TZ1 kasema peace kali. Huyu mwingine kasema Maimchuchu. Huyu mwingine kasema authentic voice. Huyu kasema nyie. Huyu kasema iite Vanessa Lotimi. Huyu mwingine kasema mali safi. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema dada umedamshi. Huyu mwingine kasema Konde Music Worldwide. Huyu kasema Black Angel. Hayo ni majina ambayo yameweza kusuggestiwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Anjella all the way from Konde Music Worldwide. Huyu mwingine kasema African Queen. Huyu mwingine kasema wa kwanza kucomment. Huyu mwingine kasema unapenda kwa kweli. Huyu mwingine kasema uko cute. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo watu wengi wanamsifia Anjella. Huyu ofisi yangu kasema mtoto kaanza kukolea, kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema unajua kutunyoosha wewe mtoto. Huyu mwingine kasema look beautiful out of makeup. Huyu mwingine kasema ila shoga kumbe upo cute. Hizo ni comment. Huyu anafahamika kama J wetu 99. Huyu kasema ila mimi sijui nina nini, nikiona sijui kwa nini naona huruma tu. Mungu akusaidie mwaya katika mziki wako. Huyu kaweka emoji za kucheka. Huyu kasema huyu kasema you are so beautiful. Huyu kasema cute jamani. Hizo ni comment ambazo zilidropishwa kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Anjella baada ya kuwa amewauliza mashabiki wake, lakini kwamba ni jina gani aweze kuita EP yake. Watu wengi wameweza kucomment na kuweza kuongelea muonekano wake, the way she looks this time around, ni kwamba ana muonekano fulani hivi wa kwenda, muonekano fulani hivi wa kinyama, muonekano fulani hivi wa kizazi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa vina drop sana kwenye comment section ya ukurasa wa mtu mzima Anjella this time around. Kwa hiyo hatujajua ni maisha yamemkubali Anjella au ametumia dawa, lakini kishepu fulani hivi cha kwenda kimeanza kuonekana na watu wengi wanapenda ukiwa na mafanikio mazuri kimuziki, lakini pia uwe na muonekano mzuri ambao utaweza kuibrand vizuri kazi yako ya kimuziki na kuiweza kuipeleka kule ambako inakuwa inahitaji kufika. Nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona yameandika rank kutoka kwa red mpaka yamekuwa colorless, na hiyo itakumbuka kwamba tayari ni familia yetu ya media na zile entertainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkitokea comments zenu kwa comment section, lakini wanetu kutokea Uganda pia 256 tulikuwa tukiona love the way ambavyo mnatushow love and all that, lakini pia wanetu kutokea pande tofauti tofauti hapa Bongo na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, tunashukuru kwa kile ambacho mmekuwa mkikifanya. Bana, sina mengi na sign out. Boom shakalaka.